Na mwini Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kinshasa, wanajeshi kutoka Burkina Faso, Chad watarajiwa kuingia Goma pamoja na Bukavu. Uvira, gari lililokuwa na silaha za M23 la kamatwa na wazalendo. Kinshasa, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asitisha siku zake Ulaya na kurudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haraka iwezekanavyo baada ya Bukavu kuanguka mikononi mwa magaidi wa M23. Na karibu sana ndugu popote ambako unakuwa huko unasikiza matangazo yetu, ikiwa ni tarehe 15 za mwezi wa pili 2025, na huko unasikiliza matangazo yetu ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea licha ya mambo yote ambayo yanatokea hivi siku za karibuni, lakini bado operesheni hiyo itazidi kuendelea. Na kumbuka tu kwamba pia ili kupata matukio yote ya Kavumu pamoja na kuanguka kwa jiji la Bukavu, tembelea Baraka1 TV Channel 2. Tumia hiyo description hapo na utakuta link ambayo itakutuma kwa Baraka1 TV Channel 2. Pia usikose kusubscribe na kushare na kulike Baraka1 TV Channel 2 kwa kuendelea kupata habari zetu za kila wakati, na pia utabiri wa Bikue Bikue pia utaukuta kupitia Baraka1 TV Channel 2. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu. Tuanze na taarifa hizi kutoka huko ndani ya mji mkuu wa Kinshasa ambako kunatarajiwa kuingia kwa wanajeshi kutoka Burkina Faso nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita inayoendelea kwa kasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimechukua mkondo mwingine, na yote hiyo ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukubaliana na nchi ya Chad pamoja na Burkina Faso kwa ajili ya ujio wa wanajeshi wa nchi hizo kusaidiana na FARDC pamoja na wazalendo, huku pia wakishirikiana na majeshi ya Burundi. Burkina Faso ametuma tayari idadi kubwa ya wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku nchi ya Chad nayo pia ikifanya hivyo hivyo. Upande wa Kivu ya Kusini, tarafani Uvira pamoja na Fizi, wazalendo wapo tayari na kila mzalendo anahitajika kuwa makini, maana ujio wa adui unakaribia. Kwa upande wa tarafani Fizi ambako Wabembe wao wanasema wapo tayari na Ubembe sio kama eneo zingine, na huo ndio utakuwa mwisho wa mchezo wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF endapo watajaribu kuingia Fizi pamoja na Uvira. Hii ni Baraka1 TV.
Na onda enu ishika na shiita mbabutswana ne babondo. Tweke tule bakongomani, lakini ole bakongomane batretre ite Bukavu. Wamona Bukavu ya lwana, Bukavu ti ya lwana, ole bato ba lwana, lakini Bukavu ya nyako. Ole mto atansodo wa serikali walwana Bukavu ama mzalendo. Bechu babondo tobe makini tolole bile bituna tumi. Twana chwingela bubila. Bubila bibyo bibyo. Mungu. Lumba kambubila mmo imo chuli batu babi undi yaka mzee William wa kutumba. Eyo twikele yombwasi. Neo ana twambino bita itengulu ite lobelo lobelo. Babo babila babo bafulelwe bana profiti yaka ewe. Na mano mane makambo nilo mubwela mubi ebaze ya olo. Kama o uchwa bazalendo bo uchwa Manyema.
Base yose ebe Fizi. Na bala bo uba Bubila base yose ebe Fizi. Lombaka tomango pata makala mi control. Na bita byatonyemena sasa. Lombaka no Bukavu ya nyako. Bita byanyemena bechu. Na benu babuchwa nane bali o Bubembe. Omunze atenjile mu nilo changa ewe. Mubi omo musangane na mutende na mona ne misamaha. Bechu Babembe tatucho oba na chimo conflict omitema manga. Lakini twenge tubila tatwikelele kitere chabo. Munatendo tono lakini mitema. Nde bipembo byetu bibe na busara manga imona manga. Bana profite bo sasa mbino bito byachwa. Bamone manga. Twike bene bene tolwana. Lakini bashujaa babu nyuma ikomande bato maplama bita. Na bala bose bo uba basaliti. Bana babunda. Bamanye kama msaliti ana msaliti mbita. Ta okyo oba kasho ama ta okyo bafasi ya mtu ana ungwa. Eyo ikibwe nshiri ya bajife bo ngibikelele bibyo. Bacho bona nafasi yabo ibakyobe. Lakini eno na onda ibwela babochwa nane. Surtout mzee William Yakutumba obe makini manga. Eno na ubwela lombaka asambela bechu na babochwa neto batu babubila tunando batora misamaha lakini mitema yabo tatwikilele. Tibale batu babubila bose bafulelo. Nde mupangi bitari yangene. No nyuma yetu ole babochwa neto baboyo batulo mwilo omwana bakiroisa mana Banyarwanda na babumbaona babatumira misaada ole. Hapana totusanga tole nkatekate. Mupangi bitu byose byangene. Lakini tuweke na uwezo tuema bita. Atabanenda Bukavu, atabanenda nini Goma, lakini meshi boshito abyo kalo abita na bitu byose towe. Na bala bose badu basuru nyuma yetu abecho tuwatelesha, utuwatelecha na to ubana makala mi yema bibi byose bita. Eno na ondi mubwela nito mana tenjile base ebe Fizi. Lakini mboyo tasibena makala ata mangasara lombaka tuki Manyema ole bange na Kongolo ole bange betu bo ocho twikebe. Lakini mbacho tenda babondo pala meso pala makolo.
Na mnamwona Sibwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Missouri USA, Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA, na wote hawa wako wanaisikiliza Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, na moja kwa moja tuchukue taarifa hii kutoka ndani ya jiji la Kinshasa ambako Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amesitisha ziara yake nchini Ujerumani na kurudi haraka jijini Kinshasa baada ya kuanguka kwa jiji la Bukavu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwenda barani Ulaya kuhudhuria mkutano wa viongozi wa nchi mbalimbali kujadili usalama na ulinzi wa kimataifa nchini Ujerumani ndani ya jiji la Munich. Felix aliamua kusitisha ziara hiyo iliyokuwa ya siku takriban mbili na kuamua haraka kurudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF kuchukua uwanja wa Kavumu na pia kuelekea ndani ya jiji la Bukavu na kufanikiwa kuteka pia mji wa Bukavu. Rais alipokuwa ndani ya Ujerumani Aliweza kuongea na vyombo vya habari na huko aliweza kutaja matatizo yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa hivi, ambaye yuko nyuma ya mchezo wote huo ni rais wa zamani Bwana Joseph Kabila Kabange. Huyu hapa Rais Felix.
Je n'ai absolument pas l'impression que l'opposition qui a pris les armes, qui a fomenté avec le Rwanda ce coup contre la République, est dans son bon droit. D'ailleurs, la preuve, c'est que les vrais commanditaires se cachent. Et le vrai commanditaire de cette opposition, c'est mon prédécesseur, c'est Joseph Kabila. Mais il ne l'avoue pas, il n'assume pas ses actions.
Bien, merci. Je crois que la réponse à cette question revient sur la première question que vous avez posée au président Mahama. En fait, c'est celle du rôle de l'ONU. Si aujourd'hui mon pays a été attaqué de manière ostentatoire et que ça n'est pratiquement pas ému grand monde, ça veut dire que le droit international est totalement remis en cause ici.
We are and have been attacked, and that didn't really lead to a lot of reactions, in fact. So that, I think, shows that international law has been questioned.
Comment se fait-il qu'un pays, l'intégrité d'un pays puisse être violée comme ça, ses habitants être massacrés, sans qu'il n'y ait de sanctions contre le pays qui en est responsable?
How come integrity of a country has been attacked, that people is being massacred without another country being held accountable for that?
Cela donc pose la question de l'Organisation des Nations Unies, qui pour moi est devenue une organisation à deux vitesses, selon que l'on est parmi les puissants ou les privilégiés, ou parmi les faibles et les désavantagés.
And I think that puts the role of the United Nations into question, because it, I think, reacts in two speeds, in a way, in two ways, whether it is a weak country, a less privileged country or not.
Et cela repose la question du multilatéralisme. Et donc, pour revenir à votre question, moi je dirais il faut repenser tout le système multilatéral pour que la MONUSCO, une mission comme celle de la MONUSCO, de l'ONU en général, puisse avoir plus de pouvoir et ainsi arriver à protéger les populations, à défendre le droit international.
And I think that very much puts multilateralism into question. But coming back to your question, I think the entire multilateral system has to be rethought to make sure that a mission like the MONUSCO mission, usually we are talking about UN missions, that they have more ways to act and that they can actually protect people on site, and that they can actually make sure that international law and humanitarian law is respected.
Car tant qu'il n'y aura pas de clarté dans ce multilatéralisme, dans la gestion de ces grandes organisations, une grande organisation comme les Nations Unies, eh bien, je pense que
And I think as long as we've not solved this question of multilateralism, as long as it's not really been made clear what role international organizations such as the United Nations play, the international law is going to be disrespected by different parties.
le droit des peuples sera toujours bafoué. Donc, la MONUSCO, elle est aujourd'hui en République démocratique du Congo depuis une vingtaine d'années. Sa mission était celle de stabiliser la République démocratique du Congo et de protéger les populations.
And this is a conflict that has been going on for over 20 years in the DRC. The mission has been here for many, many years as well, with the task of providing stability and protecting the people.
Aujourd'hui, nous sommes à plus de 7 millions de déplacés internes et la stabilité est remise en cause par rapport à cette agression récente du Rwanda.
Today, over 7 million people have been displaced in the DRC, internally displaced, and that is also due to the most recent
Mais ce n'était pas la première agression. Le Rwanda a donné à ce genre de provocation depuis des années.
actions taken by Rwanda.
Et il n'y a eu aucune mesure pour protéger
Rwanda has repeatedly provoked such situations for many years, and there have not been any countermeasures taken, no measures taken to ascertain the territorial integrity of the DRC.
l'intégrité de la République démocratique du Congo. Et cela, malheureusement, risque de créer des émules et inspirer d'autres nations à pouvoir faire autant.
And that, of course, leads to reactions,
Donc la question est grave. La réponse, elle n'est pas aussi facile parce que le problème est complexe, le contexte lui-même est complexe, mais je pense qu'il faut s'attaquer très vite à ce genre de phénomène parce que cela peut créer, surtout sur notre continent, le continent africain, peut donner des exemples à d'autres nations et amener une instabilité beaucoup, beaucoup plus étendue.
and other countries might use that as a role model. It's a precedent that is created. Now, of course, it's a complex issue. The entire conflict itself is very complex. But I think we quickly have to tackle these issues because, in particular, on our continent, on the African continent, this can set a precedent.
Kwa upande wa jimbo ya Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wamefanikiwa kuchukua Kavumu na pia kuchukua jiji la Bukavu. Magaidi wa RDF pamoja na M23 walifanikiwa kuingia Bukavu bila kupigana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na wengi wao tayari walikuwa wamekwisha kuondoka ndani ya mji huo wa Bukavu. Wananchi wana maoni gani kutokana na swala hilo?
Na kitu kingine tasema pana kufadhaika, mcomprendre kila kitu kyote. Unaona, katika Biblia kulikuwa mavita na mavita ilikuwa na batu wanakufa, ni bale benye Mungu aliwatia kusema bataishi balishi. Na Solomon kutawala wake mavita ilipitikana, Daudi nako kutawala wake mavita ilipitikana, Sauli kutawala wake mavita ilipitikana. Nasikia mshiwaze, mshangaishe mawazo, ni kwamba Mungu hata kwenda kukanisa vile basha kwa pale, ni kwamba tu Mungu ndio kutetea nana mafamie Bukavu nani Goma vile banduku yetu balikufa antuka ni vitu vya huzuni. Ndio c'est pourquoi FARDC kupenda kurépliquer, balingia calmement na bakupikana juu ingilikuwa baada ya kupikana ingilikuwa ni hasara. Unaona vitu ya maréseaux sociaux ni vitu vyengine, na ndio habari ile nipenda kusema ile.
Basi tunatoa kwanza pole province ya Sud Kivu nayo imekuwa tombe. Basi ile jina nyewe biko na wapanga ya ase Bayomba, mi hakuna siku mi ndabaitaka Bayomba, mi ndabaitaka tu Batusi. Hata bikuwa mi siwezi baita ase Bayomba juu mamangu haiko Mutusi, mamangu haiko Mutusi. Papa kwambia kuita imbwa mujinayo haiko kusema sema unaitusi, hapana. Haiko kuitusi. Ilifo mimi nasema juu kubembeleza mfuzi haitumaki isipite. Na hapa na useme vya mzuri na useme vya mubaya, siku yako ya kufa kama ilishafika inafika tu, hawezi epuka hata ufanye namna gani. Juu benye bako na kufa haiko kusema aseme balikuwa wanaongea mubaya wala balibaita sema huyu ni mutusi wala iko hivi ndio maana alikufa. Hapana. Mi hata bamalize meme santa kama mi ndakuwa mi naishi, bakatale ni batusi tu, ni bageni 1.3. Na mwisho na mwisho kenye katabakia kama maskini kenye katabakia kata kae kale kenye kana hata mwai mwenye atabakia katateteaka tu hii budongo batarudiaka mwisho na mwisho. Na kuna siku hata banipige fimbo na bafai nini sitakatala, juu tunajua kama depuis zamani vinakuwaka mimi ndaitikaka, lakini hakuna siku ndampatiaka respect aseme yeye njoo alishakuwa gouverneur biko naita ta soldat tu FARDC aseme njoo alishakuwa adui. Mi hakuna ile siku mi ndabaitaka hata banezi nisumbua nini, soldat de FARDC ni FARDC. Hata batraire nchi nabo juu ya akili mubaya kupenda vya dunia na ile na tout se paye ici bas, na bale bakubwa bote nabo benye biko nafanya maerere, Mungu iko na baona na kizazi kyabo kya saba kitalainiwa, hata kizazi kya saba kitalainiwa. Nasemea kwa machungu me basi.
Na mnamuona pia Kiza Salum, namuona Mashaka Yamba kutoka Krono hiyo USA, Hasani Ramadhani Indiana USA, Elisha pamoja na Emmanuel Mang'ombe, wote hawa wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuchukue taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Uvira ambako gari lilokuwa na silaha za M23 lakamatwa na wazalendo. Siku za hivi karibuni kunashuhudia vitu mbalimbali kutokea ambapo tarafani Uvira wazalendo wamefanikiwa kulikamata gari kubwa lenye kuwa na vifaa vya kijeshi huku likisadikika kuwa ni la washirika wa M23.
Pole pole. Hapa ni Sange hapa. Tuna récupérer mabunduki. Ndio watu ya maombi banapiga na tushindikiza. Okay. Eza ngai. Serpa dirai. Serpa dirai, sera kala ndar makarake simbira drone. Watu ya maombi wanapiga tushindikiza. Watu ya maombi hapa. Watu ya maombi hapa. Amen, amen. Amen, amen wa Kristo. Amen, amen. Watu ya maombi hapa. Watu ya maombi. Watu ya maombi hapa. Njoo Uvira hii. Njoo Uvira hii. Bacheze Bukoma, bacheze Bukavu. Hapana sherehe Uvira. Waombaji hawa. Masasi yapigwa mingi, lakini waombaji wanajua tufuata. Iko Serpa Dirai. Mtoto wa Mama Ponya. Mwombaji mkubwa Sepake garso wake Chief Escort wa General Makarage.
Bombaji wanatufuata. Ah, bombaji hapa. Bombaji ya Sange hapa. Bombaji ya Sange hapa wanatufuata muvita. Okay. Sawa, okay. Pardon. Pardon mama, pardon. Pardon mama. Bombaji hapa, bombaji. Bombaji wanatufuata. Kuona Uvira. Kuona Uvira mnatazaka. Mtazama si ingine Goma Bukavu. Hapana hapa mtatuiwa wa maimai. Mtatuiwa wa maimai mzuri. Bombaji wote ni wa maimai, unaona? Ah. Pardon.
Upande wa Kamanyola, Rwanda imefunga mipaka yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku raia walikuwa na safari ya kutoka Uvira kwenda Bukavu ama Bukavu kwenda Uvira kuishia njiani. Jemedari Amuli Williamu Yakutumba, kutokana na hali jinsi ilivyo kwa sasa, amewalika watu wa kila namna, kila mmoja na uwezo wake kuweza kujiunga ili kupigana na adui, huku marufuku ikitoka hakuna mtu yoyote kukimbia, zaidi sana vijana. Wafanyabiashara kwenda Burundi imekuwa ni ngumu, hakuna mtu yoyote anayevuka Burundi licha ya mipaka ya nchi hiyo kuwa wazi. Wote wanaokwenda Burundi wanaingia kisha baadaye wanarudishwa tena nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Burundi ikifanya hivyo kwa ajili ya kujilinda zaidi kutokana na machafuko ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, kokote ambako unakuwa huko unasikiliza matangazo yetu, hayo ndiyo tulikuwa tuko nayo siku ya leo. Hatukupatikana kuanzia saa 12 kutokana na mitandao yote ilikuwa imeweza kuzimwa, mitandao zaidi sana, connection ya internet ilikuwa imezimwa, na hivyo hatuweza kupata access yote ya kuweza kuwaleteni taarifa za moto za saa 12. Lakini kwa mengi zaidi pia tukutane majira ya saa 6 ambako tutajadili mengi kuhusiana na vita ambayo imeweza kutokea Kavumu mpaka kuja kuingia ndani ya jiji la Bukavu. Hii ni Baraka1 TV, naendelea kushare, kusubscribe Baraka1 TV, pia tembelea Baraka1 TV channel 2 kwa kupata matukio mengi yaliyojiri Kavumu pamoja na Bukavu. Tukutane pia majira ya saa 6.